Tu kamanda.
Mimi natamani beki ya kulia aanze Haji Mnoga.
Okay. Sawa.
Naungana na kamanda.
Mimi katikati natamani Morris Abraham aanze kwenye namba 10.
Katikati kama beki au? Ah, okay.
Morris Abraham.
No Faisal.
Fei ataingia second half.
Sawa, kesho tutalijadili. Sasa Kiza. Bwana Simba wameleta kocha wa makombe bana.
Wanaitwaga hivyo alafu baada ya miezi 3 wanaachwa.
Steve Barker. Na Jeff unafuatilia sana soka la Afrika Kusini.
No.
Huyu ni kocha sahihi kwa Simba bila shaka.
Yeah, ni kocha sahihi kwa sababu ya ubora wake. Kwanza ni kocha mzuri. Historia yake kwenye timu alizofundisha, especially timu aliyotoka Stellenbosch, ameifanyia makubwa, even though hakuchukua ubingwa wa ligi, lakini mahali alikoitoa na akaileta katika level ya kuwa timu ambayo inafika mashindano ya Afrika mara back to back kwenye hatua ya makundi, wamefika nusu finali na wanamaliza nafasi za top 5 kwenye ligi, sio jambo dogo, hasa ukizingatia kwamba timu yake ni timu ambayo ilikuwa inaishi maisha ya kuwa inauza wachezaji wake bora karibu kila msimu.
Ndio.
Na hiyo actually ndio sababu imemfanya yeye aondoke Stellenbosch, kwa sababu anaamini kwamba Stellenbosch haimpi nafasi ya kuwania vikombe kama ambavyo yeye anatamani kama kocha. He's a good coach. Miaka 9 Stellenbosch amekaa, ametoka nao toka chini kabisa, amefanikiwa kuitengeneza timu katika taswira yake.
Ndio.
Kabla ya hapo amewahi kufundisha Pretoria University ambako nako alikaa muda, na Pretoria University kuondoka kwake kumecoincide pia na hiyo timu kushuka, na toka Steve Barker ameondoka hawajawahi kurudi kwenye ligi kuu mpaka leo hii tunavyozungumza. Amefundisha timu ya Amazulu. Yeye mwenyewe ni former player, amecheza SuperSport United pale ambako alikuwa anacheza right back, alikuwa midfielder pia. Na of course anavyo vyeti kwa sababu mtu wa mwisho alikuwa anaitwa meneja, na ndio fimbo ambayo alikuwa akichapiwa sana, ni kwamba wewe vyeti hauna. Kwa hiyo he's a good coach, ni kocha mzuri, na lazima tuwacommend Simba pia kwamba wamekuwa na jicho la makocha, kwa sababu ukiangalia mahali anakotoka Steve Barker ndio kule kule anakotoka Fadlu as a coach. South Africa, unajua faida yao ni kwamba wana makocha wengi sana wazawa ambao unaweza ukajiuliza hata kwa nini kocha wa timu ya taifa ni Hugo Broos, mtu anayetoka Belgium, wakati kuna watu kama Benni McCarthy anafundisha Kenya, kuna mtu kama Pitso Mosimane alikuwa anazunguka zunguka Middle East kule. Kwa hiyo South Africa wana makocha wazuri, na hata makocha wao wengi, yani zile kozi ambazo zinafanyika pale za SAFA ni module zile zile za kimataifa ambazo zimetumika kuwajenga makocha wengi ambao leo wamekuwa makocha wakubwa sana. Kwa hiyo ukiachilia mbali kwamba ni kocha wa aina gani, mimi sijawahi kuwa na doubt na jicho la Simba la kuwa identify makocha.
Ndio.
My doubts ziko kwenye je, watampa Steve Barker kile kile alichokuwa anakipata Stellenbosch? Kwa sababu mind you, Stellenbosch pamoja na kwamba sio timu kubwa, lakini ni timu ambayo iko very well structured. Stellenbosch inamilikiwa na tajiri namba 1 kuliko wote Afrika Kusini, mzee Johann Rupert. Unajua watu wengi wanadhani kwamba mtu tajiri kuliko wote Afrika Kusini ni Patrice Motsepe. Patrice Motsepe is the richest black person. The richest person overall ni mtu anaitwa Johann Rupert ambaye anamiliki karibu nusu au robo tatu ya kampuni zote kubwa pale South Africa unazojua wewe. Johann Rupert ana mkono wake na ni mtu very powerful hata kwenye issues za kisiasa. Kwa mfano ukimuona siku Rais Cyril Ramaphosa anakwenda kufanya mkutano na Donald Trump, rais wa Marekani, Johann Rupert lazima awepo pembeni pale, kwa sababu yeye ndio anakuwa kama ni mwakilishi au kioo cha wale wajasiriamali ama entrepreneurs wa Kiafrika Kusini. Kwa hiyo Stellenbosch sio kama Simba, facilities zote ziko pale, lakini Stellenbosch hakuna pressure kama ya Simba.
Jeff, sorry.
Naam.
Sasa kwani hapa Tanzania bilionea mdogo Afrika si tunaye ndio yuko Simba?
Mdosi mwenyewe.
Si ndio mdosi mwenyewe?
Kwa hiyo mnamjua sio?
Sasa wewe wasiwasi wako nini tena hapo?
Shida nini?
Sababu mdosi Ndiye bilionea mdogo Afrika kwa mujibu wa Forbes.
Afrika.
Sawa, hakuna
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, yani anatoka kwa tajiri anakuja kwa tajiri. Shida inaanza wapi?
Shida inaanza wapi?
Labda utekelezaji tu wa vitu.
Shida nyingine ni Stellenbosch ni timu ambayo ina zero pressure.
Ah, ndio.
Unajua pale Steve Barker hajafukuzwa, ameondoka yeye mwenyewe. Na ndio maana hata unajua kwa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa sio vya kawaida ni hii historia ya Steve Barker. Hata kule Afrika Kusini kwenyewe haikuvuja, ni mpaka alipotambulishwa na Simba.
Unaweza kukaa nje kwa zaidi ya miezi sasa, so.